Ikiwa ni mfululizo wa update zetu kupitia Quality Move, bas huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kuhabarishana ama kupeana tu yale ambayo wengine huenda ikawa tunayafahamu, lakini wengine huenda ikawa hatuyafahamu, na ni moja kati ya makala ambayo tunakusogezea kuhusiana na wasanii wakubwa wa hapa nchini Tanzania, lakini pia Marekani na duniani kote kwa ujumla. All the way kutoka Quality Move, tunakuomba tu kama ndo mara ya kwanza huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, itakusaidia pia kupata info zetu. Tulianza na Chris Brown and this time tunaangukia kwa Senegal Akon. Bwana, wengi tunamfahamu kwa jina la Akon, lakini pia kwa nini alijiita Akon? Ni kweli ndo uhalisia wa jina lake, na kwa nini iwe Akon tu? Hebu twende pamoja. Ni kwamba unaweza ukamuita Alioune Badara Akon Thiam. Nitarudia, ni kwamba Alioune Badara Akon Thiam alizaliwa mnamo tarehe 30 Aprili mwaka 1973, anayefahamika zaidi kwa jina lake la kati ambalo analitumia kwa usanii. Akon ni chotara na Msenegali na Mwamerika ambaye ni mwimbaji na mtunzi wa nyimbo za R&B, mtayarishaji wa rekodi, mfanya biashara na mhisani pia. Ni kwamba jina kamili anaitwa Alioune Badara Akon Thiam, amezaliwa 30 Aprili kama nilivyokuambia. Asili yake pia ni Dakar, Senegal. Aina ya muziki anafanya hip hop, R&B, pop. Kazi yake ni mwanamuziki pia mtayarishaji, mtunzi wa nyimbo. Miaka ya kazi ni kuanzia pale mwaka 1996 hadi hivi leo. Studio Universal, Iconic, SRC, Kovic Music, Upfront. Lakini pia wameshirikiana na DJ Khaled, Lil Wayne, Colby O'Donis, Karina Official, Snoop Dogg, T-Pain, Young Jeezy na mambo mengineyo kadha wa kadha. Lakini pia Akon alipata umashuhuri mnamo mwaka 2004 kufuatia kutolewa kwa wimbo wa Locked Up uliokuwa wa kwanza kutoka kwa albamu yake ya kwanza iliyoitwa Trouble. Albamu yake ya pili iliyoenda kwa jina la Convicted ilimwezesha kuteuliwa kushindana ama kushindania tunzo ya Grammy kutokana na wimbo wa Smack That. Yeye kufikia sasa ameanzisha kampuni mbili za kurekodi ambazo ni Konvict Music, music, ana muziki yani muziki kabisa, lakini pia na Con Live Distribution. Lakini pia yeye anajulikana kama mojawapo wa waimbaji waliofanikiwa na hodari zaidi wa mitindo wa R&B kwa karne ya 21, apataye zaidi ya dola milioni 30 kwa mwaka. Lakini haya ni kulingana na jarida la Forbes. Tunafahamu wengi kwamba jarida moja la Marekani kubwa sana la Forbes ni moja kati ya jarida ambalo linahusiana na kutoa takwimu za wasanii hivyo wa Marekani, lakini pia duniani kwa ujumla. Akon mara nyingi kushirikiana na wasanii wengine, na kwa sasa ameshirikishwa katika zaidi ya nyimbo 200 na ana nyimbo 36 kwenye orodha ya bango la nyimbo 100 mashuhuri. Yeye ni msanii wa kwanza kuchukua nafasi ya kwanza na ya pili mtawalia kwa mara mbili kwenye chart za mabango ya nyimbo 100 mashuhuri. Yeye ameteuliwa mara sita kushindania tunzo ya Grammy na amehusika katika utayarishaji wa nyimbo za wasanii kama vile Lady Gaga, T-Pain, Leona Lewis miongoni mwa wengine wengi. Lakini yeye amekuwa na nyimbo 19 kwenye kitengo cha nyimbo 20 bora duniani kote. Wengi mnadhani mnamchukulia Akon juu juu, eh? Hapana, sio kirahisi, haiko hivyo hivyo yani. Bwana, kutoka Quality Move tunakuambia lazima tukusogezee kile ambacho unajua wengi mnakuwa mnamfahamu huyu ni Akon, lakini asili yake wengi mnajua labda Senegal, lakini kiundani zaidi na kwaje. Kwa ufupi basi tunachambua vile vitu ambavyo ni muhimu zaidi na tunakusogezea directly kutoka hapa Quality Move. Kitu kikubwa tunachokiomba kutoka kwako ni kuhakikisha tu kwamba unagusa maneno mekundu ambayo yanaandikwa subscribe, lakini pia una turn on notification kuhakikisha kwamba taarifa zetu zote Unazipata. Sina la ziada na kuomba tena tukutane kwa msanii mwingine, lakini pia kwa update zetu nyingine. Chao, just this is how we do. Lakini pia Instagram kule unaweza kunifuata tu kwa jina moja ambalo ni Mr. K255.